Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Habari tulionayo ni ile ambayo inasikitisha kwa nchi zetu za Afrika, nchi ambazo zinaitwa nchi za ulimwengu wa tatu. Hii imetokea kule nchini Uingereza ambapo marais wa nchi za Afrika wamewekwa katika basi moja kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth ambayo yamefanyika hivi karibuni, tofauti na wenzao wa Marekani na falme za Kiarabu ambao wao kila mmoja ameingia na gari lake. Fuatilia kisa hiki mwanzo hadi mwisho uweze kuona ni kwa jinsi gani nchi za Afrika zinavyowekwa katika kundi ambalo halistahili kuwekwa na ulimwengu wa kisasa. Wakati marais wetu huku wanatembea na magari ya kifahari, magari yenye ulinzi mkali, lakini wanapokwenda katika nchi za wenzetu wanawekwa katika basi kama wanafunzi wa shule. Fuatana nasi mwanzo hadi mwisho.
Maoni ya watu wengi Tanzania, Kenya na Afrika kwa ujumla wakikwazika na kukereka kitendo cha marais na viongozi kadhaa wa kidunia hasa Afrika kusafirishwa kwa mabasi kwenda eneo la Westminster Abbey ilikofanyika ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili. Naomba nitoe maoni na shule kidogo kuhusu mambo haya ya kiitifaki kidunia. Kwa msingi wa itifaki ya kibepari ya Kiingereza, mwaliko wa kuhudhuria mazishi, kigezo cha kwanza katika itifaki ni kuzingatia kitu kiitwacho first countries, na ifahamike na kueleweka vizuri, nchi za dunia ya kwanza, first countries, duniani ni mbili tu. Hizi nchi za Marekani na Urusi huwa zinaitwa superior ama tunaita magharibi na mashariki, upande wa kushoto na upande wa kulia, ujamaa na ubepari, yaani Marekani na Urusi, pande mawili, superior na inferior. Dunia haijawahi kuwa tambarare kama mnavyojifariji. Ninamaanisha kwamba duniani kuna nchi kiongozi na nchi ongozwa. Hakuna sovereign state duniani, bali kuna superpower state with permanent interest. Uhuru wa nchi za dunia ya tatu, sovereign state, ni tofauti sana na watu wengi wanavyotafsiri. Mamlaka kamili ya nchi yoyote yanategemea na msimamo wa dunia ya nchi za kwanza. Tunaweza kusema uhuru wa Tanzania una mipaka, na mipaka hiyo isivuke maslahi ya ubepari au ujamaa. Msimamo wa hili kwamba dunia ina upande wa walalahoi na walalaheri kulia. Tukirejea huko Westminster Abbey, utaratibu wa viongozi kufika ukumbini ilikuwa katika mtindo wa kipekee na wa uangalifu sana. Wakuu wa nchi, mawaziri wakuu na mabalozi kutoka kote ulimwenguni walisafiri hadi hospitali ya Royal Chelsea kabla ya kupanda mabasi kwa safari ya maili 2 kuelekea ibada ya saa 5 asubuhi huko Westminster Abbey. Viongozi wa Afrika walikuwa miongoni mwa marais na mawaziri wakuu wa kwanza kuwasili eneo la hospitali ya Royal Chelsea na kupanda basi la pamoja wakiwa sambamba na kiongozi wa kijeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan majira ya saa 1:30 hivi asubuhi. Msafara uliofuata ni wa wajumbe kutoka Malawi na Nigeria wakitumia gari moja kwa pamoja. Marais na mawaziri wakuu zaidi walifuatana katika msururu wa magari yenye usalama wa hali ya juu ya kifalme, akiwemo Taoiseach Michael Martin wa Ireland na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Hawa wote walitumia magari madogo, yani Range. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier alipanda gari la kifahari la BMW lenye giza nene. Huyo alikuwa katika msafara wa peke yake. Muda mfupi baadaye, rais wa Italia Sergio Mattarella aliwasili akitumia gari ya aina ya Maserati kutoka kwenye boneti yake. Lililazimika kusubiri mbele ya kamera za television kwa dakika 20 kwenye kituo cha ukaguzi, huku maafisa wa polisi wakizungumza huku na huko kwenye redio zao wakitaka kuzuia msafara huo. Hatimaye iliruhusiwa kuingia. Makamu wa rais wa Uchina Wang Qishan aliwasili katika kituo cha ukaguzi wa mwendo wa kasi katika msafara wa magari kadhaa ya kifahari madogo. Tofauti na viongozi wenzake, Wang hata kulazimika kusimama ili kukaguliwa. Alipitiliza na msafara wake hadi Westminster Abbey. Rais wa Marekani Joe Biden alikuwa wa mwisho kuwasili. Alisafiri kando ya misafara ya viongozi wengine kwa gari maalum la kivita lililopewa jina la utani The Beast, lililokuwa limezuiliwa kwa muda kwenye barabara ya kuelekea Abbey ili kupisha viongozi wengine watangulie kwanza. Msafara huo wenye msururu wa magari maalum matano Uliwasili muda mfupi baada ya saa 4 kamili asubuhi akiwa na ulinzi maalum. Msafara wake haukukaguliwa kwa mabasi ya kifalme kadhaa. Wengine wote walipewa magari ya kifahari madogo, presidential car, wakasafiri wawili ama mmoja mmoja, na rais wa Marekani pekee ndiye akaenda na gari maalum na ulinzi wake maalum hadi langoni, na makamu rais wa China akapewa magari madogo matatu peke yake katika msafara wake. Rais Putin wa Urusi angekuwepo, basi angehudumiwa kwa itifaki aliyohudumiwa Rais Joe Biden. Haya ni maoni ya Yeriko Nyerere. Je, nini maoni yako wewe?
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.